Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, nikutana kukutana kwa taarifa zote ambazo tunaenda kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Team Zari pamoja na mwanadada Zamaradi Mketema baada ya kuwa ameandika ujumbe wa kwake, ujumbe ambao umeweza kupokelewa in a negative way kulingana na jinsi ambavyo Zamaradi Mketema watu wengi huwa wanamuelewa. Yaani mwanamke au mdada ambaye yupo smart sana, akiandikaga caption watu wengi wanasema kwamba jamani, na mimi caption natamani niibe, nije nikaipost kwenye page yangu ya Instagram, kwa sababu ni mtu ambaye ameshajitengenezea jina na kumuona kama ni dada ambaye ni smart sana. Sasa baada ya kuona Paula anasifiwa na Zamaradi Mketema, kitu ambacho watu wengi wamesema kwamba yani hawajapendezwa kabisa na hicho kitu ambacho amekiandika Zamaradi Mketema, kwa sababu Paula sio mtu wa kwanza kumsifia kwamba eti wanakuonea wivu kwa sababu una nyota, mara si wanaumia kwa sababu wewe umewazidi. Hicho kitu wanasema kwamba huyu mama amekosea sana, amekosea mno. Yani Zamaradi wanasema kwamba sisi tulikuwa tunakupenda sana, tulikuwa tunakuona ni mtu wa maana, lakini leo hii unapokuja hatua, unapofikia hatua unaanza kuandika vitu kama hivi, kiukweli umekosea mno. Yeye ujumbe ambao aliuandika kwenye page yake ya Instagram Zamaradi Mketema kwenda kwa Paula, alisema kwamba nilichogundua hakuna kikubwa unachokifanya cha tofauti na watoto wa age yako. Ulichozidi wewe ni kimoja tu, una nyota kali sana. Wewe ni star girl, wewe ni mstar wa kike, lakini wanaokuonea wivu ni wengi sana. Team Zari bana wakawa wamechukizwa na ule ujumbe kwamba hivi Zamaradi ambaye mtu tunamwamini kabisa ni mwanamke ambaye ni smart, ni mwanamke ambaye anajielewa, mwanamke ambaye huwa anatoa ushauri ambao ni positive. Yaani hakuna hata siku moja aishaye kuandika kitu ambacho ni pointless, lakini leo wanamwambia kwamba katika vitu ambavyo ameandika pointless na kushushwa vyeo vyake vyote ambavyo watu walikuwa wanampatia, basi ni leo wanamuona Zamaradi Mketema amebase, amefocus kwenye pesa pia na yeye kama Mange Kimambi ambavyo anafanya, lakini sio kwamba sasa hivi bado ana utu tena wa kuandika makala nzuri za kuwashauri watu. Team Zari wakaja wakasema kwamba Zama leo umechemka, Zama leo umechemka na kutokota, Zama leo umechemka na kutokota kabisa. Sawa, hatukupangii wala hatumpangii Kajala jinsi ya kumlea binti yake. Ila kwa hili mimi nasema ni big no, ni big no kabisa. Zamaradi Mketema umechemka kwa hili dadangu. Nyota ya kubadilisha wanaume kila kukicha, hiyo sio nyota. Yaani mnamharibu huyu mtoto, bado ni mdogo sana kwa vitu ambavyo anavifanya vya kipuuzi visivyokuwa na maana. Halafu mnasema eti nyota yake ni kali. Nyota ipi kwa mfano? Mwenyezi Mungu nisaidie jamani, nina binti na mimi pia. Ila dada Zama akasema mabinti zetu hawana nyota. Jamani, Zamaradi Mketema, kwa hili swala mimi nakupinga mpaka mwisho wangu, nakupinga mpaka hatua ya mwisho. Wasa kwamba hapa, huyu akasema kwamba hapa nipo upande wa Zama. Paula anachokifanya ni kawaida, sio ni kosa. Wengi wanafanya vitu vikubwa zaidi hata ya Paula, lakini mimi nasema hivi, ni kwa sababu haonekani kwenye mitandao ya kijamii, ndio maana watu wanamsema Paula Masanja. Lakini issue ni kwamba hata kama ni Paula Masanja anafanya na mabinti wengine wanafanya, lakini je, ni kawaida kwa umri wao kufanya vitu kama hivyo, kubadilisha wanaume? Bado hujafikisha miaka 30, ushatembea na wanaume zaidi ya 10. Mange Kimambi anakuambia Paula katembea na Diamond, Paula katembea na Rayvanny, Paula katembea na Harmonize, Paula katembea Steve mara na Jux, mara na Mario. Kwa unaona mastaa karibia wote anataka kuwamaliza. Sasa je, ni sifa? Mambo yanakuwa hapo yanakuwa ni ya moto kweli kweli. Wasi kwamba wewe binti yako akikataa shule na kuchange wanaume utafurahia? Wasi kwamba Paula ana umri mdogo, shule ni kawaida na kesho anaweza akaendelea na kitu kingine huko mbele, anaweza akachange tabia yake akawa kama Lulu. Shida inakuja akiwa mtu mkubwa akaendelea na vituko, ila vituko kama hivyo hivyo, hapo ndo tutasema kwamba mambo yanaenda kumharibikia. Lakini kina Lulu pia washawahi kufanya mambo ya ajabu sana. Kina Elizabeth Michael wamefanya mambo ya ajabu, Lakini mwisho wa siku wamekuja kupata wanaume wa maana na wameolewa, na tabia zile walizokuwa wanazifanya mwanzoni wakawa wameachana nazo. Kwa hiyo mimi naona tu ni kawaida, wataacha yote ambayo wanafanya kwa sasa. Wasema sleeping with men who slept with her mom, halafu nasema kwamba eti ni kawaida. So sad. Wasema achana naye huyu, hata usimjibu tena. Wenye watoto wa kike ndo wanaweza elewa pointi yako. Huyu ni mpuuzi tu. Wasema inauma, ila hizi social media watu wengi wanapoteza utu juu ya kupenda mitandao. Bora ufanye vituko kujificha. Kuna kitu mtoto wako anaweza akafanya kikakuuma, na kuna kitu mzazi wako anafanya huku Insta kikakukela, kama mama wa Wema juzi. Kwa kweli ni ajabu sana sana, mitandao ya kijamii tuishi nayo vizuri tu. Unasema kwamba star jamani, mwanamke ambaye anakuanguliwa na kila mwanaume, kila mwanaume anayemtaka anamkwangua kama vocha, ni aibu sana. Yani halafu tunasema kwamba eti unawazidi ustar. Ustar upi? Kusema Zama kafeli sana kwa hili swala kwa kweli. Hata mimi nampinga sana tu. Yani kafeli sehemu kubwa sana. Wasema kwamba Zama amefeli mno. Asema nawaza huyu ndo angekea shubi. Wasema kwamba jamani anatafuta ugali na yeye kama vile Mange Kimambi, maana sio kwa ujinga huu ambao kawaandika, si kwa ujinga huu ambaye kawaandika. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo juu ya huyu mtoto. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo juu ya huyu mtoto. Wanasema kwamba I say mbona kama vile mambo yamekuwa hivi tena. Kwamba na Diamond nasikia kule kwa Mange Kimambi ameshatoka na huyu mtoto. Hii mambo ni hatari kweli kweli. I say mambo ni hatari, mambo ni hatari. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini stop nayo. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, na kuomba sasa kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo tunapita nazo. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye kama kingine unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umehakikisha kabisa kutani on notification kila tutakapopostia, basi wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa, ewe mwanafamilia wa Tugeza Online, kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo kila siku kila wakati sisi tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, na kazi yangu kubwa mimi ni kusogeza taarifa zote ambazo sisi lazima tukusogezee kila siku, mwanafamilia wetu wa Tugeza Online. See you once you see me kwa taarifa zaidi na zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata update zote ambazo daily lazima tukuhakikishie tunakusogezea ewe kipenzi na mfuatiliaji wetu wa Tugeza Online.